Hujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV na karibu tena kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo leo tuko katika eneo la Brisbane na tumejumuika hapa kwa ajili ya concert iliyoandaliwa na gospel singer anayeitwa Luundo Rajabu. Na mnavyoona nyuma yangu kuna bana, natumai nawaelezea kila kitu kitakachoendelea, na pia mbaki hapo hapo kwa sababu tutakuwa na interview na yeye atuambie ni kwa nini ameandaa hii concert, ni kwa ajili gani ameandaa hii concert. Kaeni tu hapo hapo, tuko na mengi ya kuwaletea.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hujambo kaka, pengine kwa majina ungetaka kujitambulisha we ni nani?
Jambo sana. Oh, kwa kifupi mimi naitwa John.
Okay, John, tungependa kujua umetoka eneo hili la Brisbane ama umesafiri kutoka kwingine?
Mimi natoka hapa hapa, yani ni mkaaji wa hapa hapa Brisbane.
Na unajisikiaje leo kukuja katika album launch ya Rajab Luundo?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana kama jinsi mnavyoona nina tabasamu. Yeah, najisikia vizuri sana.
Na unatumai utatoka na nini from this concert?
Yeah, hapa natoka na kitu ndapokea kwa sababu ni concert ya nyimbo za Mungu, yani tutabarikiwa tu kupitia mahubiri ambayo tutasikia katika nyimbo za Mungu.
Asante sana kwa muda wako, tunatumai utakuwa na muda mzuri huko ndani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Wilonja Kisinja almaarufu Papi.
Okay, so wewe ni mkazi wa Brisbane?
Ndiyo.
Okay, unamjuaje Rajab Luundo?
Nyuma ya kanisa ama Ukristo ni mkubwa yangu, ni kaka ambaye tunajuana kwa muda mrefu kwa sasa hivi. Naweza nikasema sio hapa Australia tu, ila mbali nyumbani kwetu kwamba tunatoka Afrika nikimaanisha. Yeah, ni familia. Na kwa maisha ya kanisa ni mtu ambaye huwa anani-inspire sana kwa huduma yake. Nyimbo zake huwa zinanipa niseme funzo kubwa sana, na ndio maana huwa nagamfuata kabisa kwenye YouTube na kwingineko. Kama leo hivi tuko hapa kumsupport kaka yetu katika huduma zake. Ndio.
Na ni wimbo gani wake ambao ni your favorite?
Nyimbo ni nyingi ambazo namfuataga, ila kuna ile ambayo anasema toondane, ambayo ni lugha ya kwetu, mimi ni Mbembe, inayo tafsiri kwamba tupendane.
Okay.
Yeah, ameshirikisha vijana wetu wengi tu, akiwemo yeye mwenyewe, akiwemo Future, sijui kama unamfahamu, anaimba anajiita kwa sasa hivi Ula ya Babondo.
Oh yeah.
Yeah.
So unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Furaha tu, furaha kabisa kuona watu kabisa ambao wanafurika, watu wa kila rika. Hii inaleta changamoto kwa vijana hata wengine ambao wanafanya huduma kama hizi. Ndio vitu ambavyo tunataka kuona. Yeah.
Okay, na unatumai utafaidika na nini kutoka kwa hii album launch ya Rajab Luundo?
Message nyingi tu sana, kwa sababu namkubali, hata nyimbo zake pia zina wito fulani. Ndio.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako wa leo.
Asante pia.
Okay. Habari yako boss?
Habari ni nzuri za kwako?
Niko salama. Pengine ungetaka kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Blaze Tabelo.
Okay. Tungependa kujua unatoka Brisbane ama umesafiri kutoka state ingine?
Mimi ni mwenyeji wa Brisbane.
Yeah. Na umekuja hapa kwa ajili gani?
Leo ni siku ya tofauti Brisbane, siku ambayo hatukuizoea, ambayo wanamuziki wengi wanakutana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuungana nao na kuwasupport.
So tumesema waimbaji wengine watakuja, lakini mainly leo ni album launch ya Rajab Luundo. Tungependa kujua wewe na Rajab Luundo unamjuaje?
Mimi nimefahamiana na Rajabu kwa muda mrefu. Rajabu ni kaka yangu, Rajabu ni ndugu yangu. Na kwa kweli leo nina furaha kubwa kwamba na launch albamu yake na nimepata wakati wa kufika hapa.
So kutoka kwa album yake, which song is your favorite?
Atawale, Yesu atawale, milele na milele yoyo. Voilà.
Na okay, so ni message gani unapata kutoka kwa huo wimbo?
Ni wimbo mzuri, wimbo wa kumtukuza Mungu, wimbo ambao unasema Yesu atawale. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana na unatubariki kila wakati. Yeah.
Na ningependa tu utazame kamera na umwachie message moja Rajab Luundo.
Rajabu, hongera sana, endelea na kazi unayoifanya, Mungu akubariki na watu wote ambao wako hapa, Mungu awabariki, na wengine watakaosikiliza concert ya leo, Mungu aweze kuwafunulia mambo ndani ya maisha yao. Wenye matatizo basi leo wapate jibu, waliokuwa na maombi leo wapate majibu.
Okay, asante sana kwa muda wako wa leo na karibu.
Asante.
Okay.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Mbemba.
Na tunataka kujua umehold position gani katika kuandaa hii album launch ya leo?
Yaani mimi ndo event coordinator, mimi ndo naandaa kila kitu hapa.
So tunataka kujua ni challenges gani umepata ndio this whole concert ikue ina.
Yaani kuna challenge nyingi sana, lakini unajua kwa kazi ya Mungu hata kama kuna challenge, ukiweka maombi mbele, ukaweka Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kuna challenge nyingi zilikuwa, lakini tumeweza kwa jina la Yesu.
Okay. Na ni achievement gani kubwa unaona umefanya, unaona unafurahia sana?
Yaani nafurahia, kenye kimenifurahisha sana ni yaani siwezi kusema, lakini kuona watu wote wanakuja kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu kuna baridi na watu wana makazi wameacha kwa sababu wakuja hapa. Kwa hiyo inanifurahisha sana na nashukuru Mungu sana kwa inanionyesha kama kuna watu wana upendo, upendo uko.
Na mnatumaini watu karibu wangapi wataweza kufika leo?
Yaani sijui, tunaona Raja anajulikana sana, ijapo isipokosa hata mimi pia najulikana, so sijui hata, so tutaangalia tu.
Okay, asante sana kwa muda wako leo.
Asante.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Okay, tungependa kujua kwanza unatoka wapi originally?
Burundi.
Okay. Na unamjuaje Rajab Luundo?
Rajabu, I would say like ni kama uncle yangu.
Yeah.
He's like, I known him somewhere like on a conference.
Yeah.
That's how I got to know him. Yeah, but he's a great singer. We love him and we respect him.
Yeah, ni wimbo gani unapenda kutoka kwa album yake?
The new one. I can't forget the name of it, but it's amazing. It's amazing singer.
But we ni fan wake, right?
Sorry?
Are you his fan?
Yeah, absolutely.
Okay. So just look at the camera now. Tungependa umpatie message moja.
Yeah. So I just want to wish him the best, especially on this special day. Honestly, like, we love you and just do what you're doing. It's amazing.
Hujambo baba.
Jambo.
Kwa hivyo ningependa ujitambulishe ili watazamaji wajue majina yako na pia huwa unafanya nini.
Mimi ni Apostle Ibanda Kauzola, ni mtume na pastor wa kanisa inaitwa World Vision Evangelical Church, na mimi njo pastor wa Luundo Rajabu ambao ana perform tonight.
So tumetaka kujua umekuja hapa leo kwa ajili gani?
Tunakuja kwa ajili ya kucelebrate. Yeah, just to give God praise, because this is what I told even my son for the performance. In the end of the day, people, they have to know that we are not here like for entertainment or to compete somebody, but we are here to praise God, to lift God for what God have given to us. And the one, again, I repeat, performing tonight is my son.
Okay.
Okay.
Na ni achievement gani umeona kwake yenye ungetaka kumcongratulate about?
Luundo is a great singer, a faithful young man. He got in Australia 2013 and joined straight away the ministry that I'm apostle. And since, he never moved. What I can say, like people, they say, I seen him like assistant pastor, someone that is building himself, not only for the singing, but to be a great preacher with a great revelation. And that's what I see tonight, that he gonna give what he has in his heart. And today and this night, people, they're gonna experience something that they never see before. That's what we're expecting tonight.
Na tunajua Luundo Rajabu ni gospel singer and na vile umesema wewe ni pastor wake. So tungependa kujua katika hii safari yake ya muziki kuna challenges amepitia na ameona anakuja kuseek advice kutoka kwako ama ni aje?
Oh, I don't want to expose his challenges. Honestly, I have to be true. But umoja katika machallenge yake ile ambayo nilikuwa nimemwambia ilikuwa just to remain faithful to God. Yeah, someone can have private challenges, public challenges, and explosive challenges. So ile ambayo niliweka ndani yake, because I know him, I don't want to put that on the television today, but I said to him, just be you. Do what God have called you to do and prove your talent to the challenge of the devil, not the people. And ile nitaweza kusema, I'm expecting a young man who is bringing God and the revelation That God have put it in him is the guy I'm going to see today. Yeah.
Okay, just angalia camera now, give him one message.
Luundo, I want to tell you, you are one of the young men in my community, in my pastorhood and apostolization in this country, that you have given your heart and trust me to work with me together and be a son. And I know tonight, God going to use you for the purpose of transformation and the salvation of mankind. Do what God have called you to do. You got a sound, a voice that going to tremble the devil tonight. I wish you the best. Come on.
Okay, asante sana kwa muda wako. Yeah, have a good time inside there. Yeah. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Argentine,
Kwa hivyo tunataka kujua unamjuaje Rajab Luundo?
ni kakaangu.
Na tunataka kujua ni nini unatumai kufaidika kutoka kwa hii album launch aliyoandaa leo.
Natumaini nitabarikiwa kwa sababu na nyimbo zilizoko ndani humu za kubariki watu, yeah.
Na ni message gani unaweza mpatia?
Ya kwamba tunampenda na Mungu aendelee kumbariki na aendelee kufanya kazi za Mungu kwa sana kwa bidii.
Asante sana kwa muda wako leo. Hapa hivi tuna mke wake Luundo Rajabu ambaye ndiye ana launch album yake leo. Kwa hivyo mama, unapendeza sana.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Consolata.
Okay. Na unajisikiaje leo kukuwa hapa?
Tunafurahi sana kwa sababu ni muda mrefu ambao amechukua kwa kuandaa kitu kama hiki, and today imekuwa accomplish the mission and we thank God for that.
Na tunaelewa kwa katika hii safari yake ya mziki, will you tell imekuwa easy kwake ama amekuwa na challenges mingi?
It's hard to say, but everything, kila kitu kinakuwa kina challenge, but ametry na Mungu amemsaidia na imewezekana. Tunamshukuru.
Na ni achievements gani kubwa umeona kutoka kwake?
Achievement imekuwa kubwa kama hii kwa sababu alikuwa akiimba nyimbo za watu mbalimbali akiperform, and today ameamua kukamilisha kitu chake ambacho Mungu amekiweka ndani mwake kwa kuandaa album ambayo ameitengeneza mwenyewe, so it's very good achievement for him and we are so blessed for that.
Ni wimbo gani unaopenda sana katika album yake?
Katika nyimbo ambazo nazipenda ni nyingi, lakini nitataja tu moja ambayo inaitwa Ni Wakati, ambayo aliimba ya kwanza inaitwa Atawale. Kwa hiyo Mungu always have to be atawale kwenye maisha yetu kwa kila jambo ambalo tunalifanya, and it's very attached songs.
Okay, na tunaelewa kwamba leo hajafika hapa. Ni unaweza tuelezea ni kwa nini?
Leo hajafika hapa
No, kwa muda huu hajafika hapa hivi, ama anangoja kila mtu afike ndio yeye sasa afike?
kwa sababu anajiandaa, ameandaa kitu kizuri kwa washabiki zake, kwa Wakristo, watu kama sisi ambao tunamsupport, ametuandalia kitu kizuri. Kwa hiyo amechukua muda kwa kusudi kwamba atakachokwenda kutuonesha kizuri kweli kweli.
Basi mpatie message moja mume wako.
Message ninayompa ni kwamba alichokifanya ni kizuri na tuko so blessed for what he did and sikomee pale, aendelee kutupatia zingine zaidi na kutuburudisha zaidi katika injili ya Mungu. Amen.
Asante sana mama kwa muda wako, umependeza sana.
Asante.
My life was a mess. My heart was in pain. I did so many things that I wish never done. So what am I supposed to do when I cannot forgive myself? I was lost in the darkness. Distractions took hold of me. Addictions became my friend, and I lost my ways. So what am I supposed to do? Lord, I'm coming back to you, coming back to you, coming back to you. For you are my
Hujambo mpenzi mtazamaji, basi hapa tuko naye Luundo Rajabu ambaye ndio ni album launch yake leo. Kwa hivyo tunafurahi sana kukuona leo. Habari yako baba?
Salama.
Okay. Kwa wale ambao hawakufahamu, tungependa ujitambulishe na utuambie huwa unafanya nini.
Mimi ni Luundo Rajabu, ni gospel artist na siku ya leo ni siku kabambi sana, ni siku ya kulaunch albamu yangu ambayo inaitwa Ni Wakati.
It's a time.
Na tunaona huko kwa hall watu wamejaa sana, like how do you feel kuona hao watu wote wamejitokeza kuja kukusupport wewe?
I'm so excited kwa sababu mtu ni watu na hamna mtu yote yule anaweza fanya mambo kwa peke yake. Unahitaji watu kwa kila kitu. Laiti unaweza kuwa mtu ambaye una talent kubwa, lakini you still need wale wadogo ili wakusaidie. Pia unahitaji wadau. Kwa ufupi ndo hiyo.
Na kwa hii event ungependa kujua ni nani ameiorganize, because iko sawa sana huko ndani, watu wamejaa, everything iko in place, it is so organized. Ungependa kujua ni nani ameorganize hii event yote?
Sisi tunafanya kazi kwa group, sio kazi ya mtu mmoja. Kwanza kaka Costa yuko pale, mchungaji Apostle Ibanda, Tanganyika TV pia imeweka mkono, watu wengi, vijana wote. Yeah.
Kwa hivyo album yako iko na wimbo kama ngapi hivi?
Albamu ina nyimbo 7 na tutakuwa na kuperform zile ambayo itakuwa ni surprise.
Na ni wimbo gani kwa hizo nyimbo zote ambayo ni your favorite?
I say nyimbo zote nazipenda mno kwa sababu mimi ni mpenzi wa muziki ya watu wazima, acoustic music. So pia kuna sebeni ya Kikongo, ile muziki wa dance pia ni nzuri. Napenda muziki yote, yani zote nazipenda.
Na ni challenge gani kubwa umepitia katika hii safari ya mziki?
Msafari wa muziki ni mrefu mno kwa sababu nimeanza muziki zamani, nilikuwa kwenye kwaya na mama. Kisha university tukaimba, tulipiga muziki bongo pale katika band inaitwa Dar es Salaam Gospel Band. Nimepiga muziki South Africa na waimbaji wa kongwe sana wa South Africa. Sio jambo rahisi, sio kitu cha kufanya kwa siku moja. Imechukua muda mrefu sana. Na pia tena namshukuru kaka Costo Zainda, mkongwe ya zamani wa SOAS, alikuwa ananipush, kaka andika, kaka fanya, na melody ametengeneza yeye, lakini naandika mimi.
Kwa hivyo ni achievements gani wewe mwenyewe unaona umefanya vizuri? Ni wapi unajipea credit katika hii safari yako yote ya mziki?
Nafikiri ni zaidi ya 10 kwa 10 kwa sababu hamna mtu yeyote anaweza kujipa credit ndogo ile. Yeah.
Na aim yako ya kutengeneza hii concert na album launch, unatumai watu watafaidika na nini kutoka kwa hii album launch?
Kwa sababu moja kwa moja ni injili, tunatangaza injili na naamini pia nina conviction kwamba hata mtu mmoja atapokea Yesu. Hiyo inahitaji, hiyo ni ya maana sana, ya muhimu zaidi.
Na mimi nafurahi sana nikiona Waafrika wanakuja huku Ulaya kujiendeleza kimaisha na wanafanya mambo makubwa makubwa. Na tunajua kuna waimbaji wengi sana wako hapa Australia ambao wametoka Afrika, hawajui ni wapi wataanzia. Ni advice gani ungependa kuwapatia?
Advice ya kwanza, na failure nyingi ambayo inatokea ni watu wanapenda dunia. Unakuta mtu ametoka nyumbani na talent, anafika hapa anapotea kwa sababu wanataka afuatilie dunia. Na huwezi kuwa Mkristo ambaye hauna nyumbani, hauna nyumba, hauna sehemu ambayo unasalia. Kwa sababu watu wa kwanza wale ambao wanakusapoti wewe ni watu wa nyumbani, kanisa. Sasa wengi wanataka wafanye mziki, hawana sehemu ile ambao wanaabudia.
Okay, na tunajua wewe ni musician, gospel singer, ya? Ni nini ilikutuma uimbe nyimbo za gospel na si za secular?
Kwa sababu nimezaliwa katika mazingira ya Kikristo na nikaipenda, nikaifurahia, siwezi kulaumu kwa sababu imefanya maisha yangu yawe shwari, baraka tele.
Yeah, nafurahi sana na kukutana na wewe leo, na nilikuwa kitambo na kuonanga tu on social media, sikuwa na idea about anything, but leo nafurahi sana kukutana na wewe na nafurahia sana kazi yako. So I can't wait to see what you have in store for us today.
Ni surprise, lakini yale yale ambayo nasikia kwenye social media kuna la ziada, kwa sababu social media na labda inakanyaga sauti kidogo, lakini ikiwa live utapata uhondo zaidi.
Na tumekuwa na interview na watu wengi sana huko nje na wamesema maneno mazuri sana kukuhusu wewe, and ningependa tu kukuambia keep on moving. Sisi ni masupporters wako wakubwa sana na asante sana kwa muda wako leo.
Asante sana, nimefurahi pia ulikuwa naimba Atawale, Kakoso kapiga gita unaimba Atawale, nimefurahi sana. Na mimi pia nimefurahi kukuona live.
Asante sana.
Asante.
Costo, habari ya leo?
Salama, habari yako?
Niko salama pia. Nashukuru sana kukuona leo. Natumai the last time tulikuwa pamoja ni kwa ile interview ingine. Kama hamjatazama hiyo interview, basi mclick on Tanganyika TV. Tuko na interview na kaka Costo hapa. So utuambie ni nini imekuleta hapa leo?
Leo ni siku kuu kabisa tena yenye it's very exciting. Nakuja kwenye launch ya album ile ambayo tuliongelea Siku ile, yani ndio maana niko hapa leo.
Na tunaona umebeba gitaa yako hapa hivi. Utuambie relationship yako na muziki, how is it?
Nitasema muziki ni maisha yangu. Muziki ni maisha yangu, muziki ni lugha yangu, muziki ni rafiki yangu. Yeah.
Na unajisikiaje kuwa hapa leo?
Leo najisikia unajua katika maisha wakati unakutana na rafiki yako ama mna share vitu vizuri, hiyo moment hauwezi ukaisahau. Ya, ndio hivyo najifeel siku ya leo na naongea na rafiki yangu muziki, tunafanya muziki kweli, na kukutana na wenzangu pia ambao tunaongea lugha moja ya muziki, najisikia kweli furaha sana.
Hujambo kaka?
Ah, si jambo baba, mama, habari?
Pengine niko salama sana. Pengine ungetaka kujitambulisha ili watazamaji wajue unaitwa nani?
Okay, yeah. Kwa majina naitwa Grace, guitarist of Brother Rajabu. Na mimi nafurahi sana kwa siku ya leo kuwaona nyinyi hapa. Tunawakaribisha sana.
Okay. Unamjuaje Luundo Rajabu?
Brother Rajabu ni okay. Alright, Brother Rajabu ni jina ingine ambayo anatumia, lakini Luluundo ni jina lake ya pili. But tunafurahi sana kutumikisha hiyo jina. Wacha nitumikishe huyu. Nimemfahamu kama Brother Luundo kama like artist na isitoshe like ni ndugu tu katika Kristo. Yeah, nimefurahi kumeet naye.
Okay. Na najua kwa hii congregation kuna watu kutoka nchi countries mbalimbali, but wewe leo nimekutambua because ya bracelet, umevaa bracelet moja na wewe ndio Mkenya wa kwanza nimekupata hapa. So ningependa kujua ulijuana aje na, I'm sure majority of the people hapa ni Wakongomani. Ulijuana aje na hao? Na nini inakuweka karibu na Wakongomani specifically?
Ah, yeah, well, that's fine. Nashukuru sana kwa swali kama hiyo, na ninapenda sana kuambia wa ndugu zangu, music ni kitu inauaga inapatanisha taifa kwa taifa. Anyway, tulikutana Brother Rajabu Tumba, alikuwa na show kule, tukapatana na yeye na tukafanya huduma kama kawaida. As me like guitarist, nilijifeel sana kuplay na yeye, nikafurahi sana na akakuwa ni mtu ambaye ananibariki katika gospel music. That's why tuko na yeye na nimejuana na yeye kwa njia kama hiyo.
Okay. Asante sana kwa muda wako leo, tunafurahi sana kukuona hapa.
Asante sana.
Okay.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.